Sana kinachosema tamani nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako. Tamani nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako. Tamani nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako. Kama mimi nitaandika, imenipasa kutamani nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yangu. Ujumbe utakuwa na nguvu sana kwako, na utakuwa na uwezo sana kwako, na utakuwa na mamlaka sana kwako. Sema amina. Maisha andika hapo. Kwa sababu nina muda mchache wa kuongea neno la Mungu, lakini leo nina muda mwingi wa kufanya maombi na watu. Nataka watu wakapokee nguvu mpya ya kuwafanya wasonge mbele, ya kuwafanya wainuke, ya kuwafanya wawe na kibali, ya kuwafanya wawe na ongezeko. Haleluya. Kama msomaji mzuri wa Biblia upo, fungua kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Utanisomea hapo, ndiko kwenye mwongozo wa ibada yetu ya leo.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen. Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Amen.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Mm. Mm. Mm.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mm. Mm. Amen. Baba, 1 2 3. Wazo wenye mtawanyiko wa mtazamo. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ilipofika siku ya Pentekoste, wanafunzi wa Yesu ambao mitume walikusanyika wakakaa mahali pamoja, wakiwa wamejifungia kwenye nyumba ya mtu mmoja. Walipokuwa kwenye nyumba hiyo, sio kwa wanakuwa wanakaa tu na kula, walikuwa wakisali na kuomba.
Amen.
Ghafla ukaja upepo wa nguvu. Sema wa nguvu.
Wa nguvu.
Sema wa nguvu.
Wa nguvu.
Sema wa nguvu.
Wa nguvu.
Upepo wa nguvu unapofika mahali unaondoa kila takataka.
Amen.
Halo?
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Upepo wa nguvu unapoingia ndani ya Mkristo, takataka za mapepo zinaondoka, takataka za magonjwa zinaondoka, takataka za umaskini zinaondoka, takataka za laana zinaondoka, takataka za kukataliwa zinaondoka, kwa sababu ni upepo wenye nguvu.
Amen.
Jielewa bado. Kimbunga kinapopita sehemu, kiangalia kinafanyaje? Kinazunguka na kinazoa na nini? Na taka, na zile takataka zikizolewa hazitawanyiki, zote zinajizungusha sehemu moja, kama baharini zinaenda kutupwa baharini.
Taka.
Kuna siri ya watu kukaa pamoja.
Amen.
Kuna nguvu ya watu kukaa pamoja.
Amina.
Watu wanaokaa pamoja lazima wafanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Iwe ni wanandoa, iwe ni wafanyabiashara, iwe ni wasomi, lazima wafanikiwe.
Amen.
Lakini watu wanaokaa separate, kufanikiwa ni kazi sana. Wakati wewe unawaza mafanikio, mwenzio anawaza kushindwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mwambie jirani yako, kusanya mawazo yako kwa pamoja.
Kusanya mawazo yako kwa pamoja.
Mwambie kusanya mawazo yako kwa pamoja.
Kusanya mawazo yako kwa pamoja.
Wakati mwingine umeshindwa kufanikiwa
Wakati mwingine umeshindwa kufanikiwa
kwa sababu umekuwa mtu wa kukaa peke yako peke yako.
kwa sababu umekuwa mtu wa kukaa peke yako peke yako.
Tafuta watu wa kuwa nao pamoja
Tafuta watu wa kuwa nao pamoja
ili baraka za Mungu zikutane na maisha yako.
ili baraka za Mungu zikutane na maisha yako.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwenye maisha ukitaka kufanikiwa lazima Kiburi chako, acha dharau zako kwamba mimi najiweza mwenyewe. Hakuna anayejiweza, kila mmoja anategemea mwenzake.
Ndio Baba.
Kwenye maisha tunategemeana.
Ndio.
Hata kama tunapanda gari, hauna gari, lakini mwenye gari anahitaji pesa yako ili anunue mafuta.
Amina.
Kwa hiyo mwenye gari na abiria tunategemeana.
Ndio.
Sasa kama tutegemeani, wewe jaza gari lako mafuta lipaki uani uone kama hela itakuja.
Haiwezi kuja.
Halo. Halo.
Amen.
Na ndio maana washirika wanamtegemea mchungaji, mchungaji anawategemea washirika, kwa sababu mchungaji bila washirika ataitwaje mchungaji?
Hapo sasa.
Na washirika bila mchungaji wataitwaje washirika?
Hapo.
Kwa hiyo hapo ni mahali pa kuondoa kiburi.
Ndio.